Naam, mpenzi mtazamaji wa Informative TV, bado tupo katika maonyesho ya elimu, ujuzi na ubunifu kwa mara ya kwanza fanyika Tanga, na leo hii ndio kama tulishuhudia uzinduzi umefanyika, na sasa nipo katika Chuo Kikuu Mzumbe, nakutana na afisa ambaye anaweza kutambulisha jina lake. Dada, habari saizi na karibu Informative TV.
Asante sana. Naitwa Agnes Mchome. Mimi ni coordinator wa internationalization Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa Kiswahili tunaita ukimataifaji.
Sawa. Mnaposema internationalization katika Chuo Kikuu Mzumbe mnamaanisha kitu gani?
Tunamaanisha kwamba tunaunganisha Chuo Kikuu Mzumbe na taasisi, vyuo ambavyo viko nje ya nchi. Sisi tunashirikiana katika maeneo mengi ikiwemo tafiti.
Ndio.
Kuna miradi mingi umeiona leo kwenye banda letu, imetokana na hayo mahusiano ambayo tayari tunao na vyuo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunafanya masuala ya exchange, tunaita mobility.
Ndio.
Kwa hiyo tunatuma baadhi ya wanafunzi wetu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kwenda vyuo vya nje ya nchi kujifunza aidha kwa semester au kwa muda wa wiki 3, inategemea na program yenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Na walimu wetu pia wanapata nafasi ya kwenda kupata uzoefu vyuo vya nje ya nchi, na walimu wa nje ya nchi wanakuja kuchukua uzoefu pia kwetu.
Aha.
Kwa hiyo ndo tunafanya shughuli za namna hiyo.
Aha. Sawa. Kwa kuwa na hiyo program maalum kabisa ya umataifishaji kwa kupeleka wanafunzi kule na pamoja na walimu na kuwaleta wengine hapa, imewasaidia vipi nyinyi kama chuo?
Imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana kwamba imeweza pia kutangaza chuo chetu kimataifa, lakini pia imeweza kujengea uwezo wa walimu wetu.
Ndio.
Kwa sasa hivi tuna walimu wengi wanafaidika na hizi program. Kuna walimu wanasoma PhD nje ya nchi, wanasoma masters nje ya nchi kupitia hizi program, kupitia huu uhusiano wa kimataifa ambao tunaongea.
Aha, uhusiano wa kimataifa. Okay, sasa tunataka kufahamu sasa. Je, kwa hivi sasa mna wanafunzi wangapi ambao ni wa kimataifa, maanake wamekuwa enrolled kutoka nje na wanakuja wanasoma katika Chuo Kikuu Mzumbe?
Katika Chuo Kikuu Mzumbe ni wengi sana kwa sasa hivi. Namba kamili kichwani sina, lakini ni wengi sana sasa hivi.
Ndio. Ndio. Aha.
Na sasa hivi tuna wanafunzi ambao wanakaribia kwenda Slovenia, ambao wanaenda kule kwa ajili ya summer school.
Ndio.
Kwa hiyo tuna program ndefu, tuna program fupi.
Ndio. Ndio.
Hawa wanarudi, hawa wanaondoka. Wenyewe wanaondoka mwezi wa 7.
Aha. Niambie mfumo wa ulipaji ada na kila kitu. Huyu mwanafunzi amelipa ada Mzumbe, lakini anakwenda kusoma chuo ambapo kipo nchi nyingine. Kuna magani hapo? Kuna makubaliano gani?
Okay, katika makubaliano yetu kuna vitu vingi tunakubaliana kwenye mara nyingi ni kwenye kushare cost kama hivyo. Kwa hiyo inategemea na mkataba wenyewe. Mikataba mingi inakuja na miradi.
Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi wanafaidika na ile miradi ambayo ipo pale.
Aha.
Miradi.
Je, mnaweza pia kudahili wanafunzi wa kozi fulani ambao wale wanafunzi wanaanza kusoma Chuo Kikuu Mzumbe labda kwa miaka miwili, wanakwenda kumalizia miaka miwili kule nje au vice versa? Je, mna kozi kama hizo pia?
Yes, kwa tunafanya hivyo. Kuna wanafunzi ambao tunategemea watakuja kusoma semester ambayo itaanza mwezi wa 9.
Ndio.
Wanatoka chuo cha nje pia wanakuja kusoma Mzumbe kwa semester moja.
Aha.
Kwa hiyo inawezekana.
Sawa sawa. Kwa mtazamaji ambaye anafuatilia Informative TV hivi sasa anapenda kuja kutembelea banda hili katika viwanja vya Papetulali, hebu mwelekeze anafikaje hapa ili aweze kuona na vitu gani atakutana navyo katika banda hili la Chuo Kikuu Mzumbe.
Tunamkaribisha sana katika banda letu.
Ndio.
Ukifika hapa kwenye viwanja vya Popatlal utakutana na banda la TCU. Mbele yetu, mbele kabisa banda la TCU ni banda la Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni sana wananchi na wengine ambao mpo karibu muweze kuona vitu ambavyo Chuo Kikuu cha Mzumbe tunafanya. Kuna vitu vingi hapa mezani. Tunafanya udahili, tuna program nyingi sana ambazo Watanzania wengi wanafaidika nazo, lakini pia tuna miradi ambayo tunaonyesha miradi ambayo inafanya Chuo Kikuu Mzumbe. Tuna dawati la alumni, tunawaalika watu wote ambao wamesoma Mzumbe waje waungane na sisi katika chama chetu cha alumni. Mimi nikiwepo mmoja wapo wa alumni wa Mzumbe, mtanikuta kwenye dawati langu. Lakini pia tuna wanafunzi wetu wabunifu, wamebuni vitu vingi sana, wamekuja kuwaonyesha. Pale Mzumbe tuna program tunaita incubation. Kama neno incubation lenyewe lilivyo, utotoaji. Kwa hiyo tunaibua vipaji, tunavitotoa, tunavikuza. Wamekuja leo pia kuonyesha, wamekuja wapo wiki hii pia kuonyesha vipaji vyao na vitu ambavyo wametengeneza kupitia Chuo Kikuu Mzumbe.
Okay, sawa sawa. Umeshawakaribisha.
Ndio.
Nafahamu inawezekana sio dawati lako la kuzungumzia udahili, lakini sasa tunaelekea kudahili wanafunzi wa mtihani form 6, matokeo yatakuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unadhani Wanataka kufahamu sasa entry qualification, kuna kozi gani, wajiandae kwa kozi gani, muda gani? Pia uambie waweze kufahamu.
Tunawakaribisha sana wanafunzi ambao wamemaliza form 6 ambao wanasubiria matokeo yao sasa hivi, waje wajionee kozi ambazo tunatoa Chuo Kikuu Mzumbe. Tuko na wataalamu wetu hapa, watawaelezea na kwa kina kutokana na masomo ambayo wamechukua advance, ni basi kozi zipi ambazo zinafaa kutokana na masomo ambayo wamesoma advance. Tuna wataalamu wengi sana, watawaelekeza namna gani ya kusajili, lakini pia tutawaelekeza gharama na namna gani wanaweza wakalipia masomo yao. Kwa hiyo wataalamu wetu, asante sana.
Sasa nikushukuru sana kuongea nawe. Asante sana. Jina lako tena?
Agnes Mchoma, karibu sana.
Asante sana Agnes. Naam, mtazamaji wa Informative TV, hakika naamini umepata taarifa za kutosha kuhusiana na Chuo Kikuu Mzumbe. Kumbuka tunataja Chuo Kikuu Mzumbe lakini wana matawi mbalimbali. Nikumbushe matawi yako na wapi na wapi?
Tuna tawi Morogoro ambayo ni main campus, tuna tawi Dar es Salaam na tuna tawi Mbeya.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tunajenga tawi lingine hapa Tanga, eneo la Mkinga.
Tanga, Mkinga.
Kwa hiyo ndugu zetu wa Tanga watafaidika sana na kampasi yetu ikianza.
Ndio.
Tunategemea udahili wa kwanza utaanza mwaka 2026.
2026.
Ndio.
Nikushukuru sana kuongea nawe.
Asante sana.
Mtazamaji Informative TV, asante sana kwa kutazama TV yako bora kabisa ambayo inaangazia masuala ya elimu, afya pamoja na mazingira kwa lengo la kuhakikisha kwamba wewe unapata taarifa sahihi. Mimi ni Albert Kilala, naendelea kutazama Informative TV.
Kwaheri.